Siku ya Madaraka, viongozi kutoka kaunti mbalimbali wamejumuika na wananchi kusherehekea. Viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Ann Waiguru wamejumuika katika chuo cha kiufundi cha Mutitu kusherehekea sikukuu ya Madaraka, huku Waiguru akiwahimiza viongozi kuepuka siasa za mgawanyiko, akisema kuwa ni wakati wa kuwafanyia kazi wananchi.
Leo zimeungana kusherehekea sikukuu ya Madaraka. Katika kaunti ya Kirinyaga, Gavana Ann Waiguru amewataka viongozi kuachana na siasa na badala yake kufanya maendeleo yatakayowasaidia wananchi.
Mimi kama kiongozi siwezi kubali watu wa Mount Kenya tudanganywe tena, tujitenge na Wakenya wale wengine. Tutaki siasa za ukabila. Maendeleo ambayo inakuja hatutaki zikuwe zinaangaliwa na lens ya ukabila. Sisi tunataka kuwa Wakenya. Ndio sisi kama wa Mount Kenya, watu wa jamii yetu, wale ambao wanafanya biashara Kenya nzima ni nyinyi. Ukienda Kisumu, ukiingia kwa hoteli unakuta general manager ni Mkikuyu. Ukienda kule Mombasa unakuta hata wale wanauza kwa soko ni Wakikuyu. Na tunaleta maendeleo kwa watu wetu. Lakini hizo siasa za kuanza kusema ukabila, tafadhali watu wa Kirinyaga tujitenge kabisa na hizo siasa.
Viongozi wengine wamechukua fursa hiyo kuwarai wananchi kukataa siasa za ukabila, huku wakisema kuwa lengo lao sasa ni kuhakikisha kuwa wananchi wa Mlima Kenya wanapata uhuru wa kiuchumi, wakiongeza kuwa wanapania kuleta maendeleo katika kaunti ya Kirinyaga.
Today we are celebrating 61 years of independence. Right now we are working towards economic freedom. Na mtu yeyote anaturudisha to a tribal formation, that is an enemy of Mount Kenya. Sisi kazi yetu ni kuleta maendeleo na solution katika kaunti ya Kirinyaga.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kajiado wameungana na Wakenya wengine kwenye sherehe za siku ya Madaraka katika shule ya msingi ya Ilbisil. Hafla hiyo imeongozwa na gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku, ambaye amesema kuwa kuna haja ya kuangazia kesi za ardhi za kihistoria. Hatimaye, kaunti ya Narok imesisitiza haja ya kutilia mkazo kilimo biashara, na kwa sababu hii itawafadhili wanafunzi 140 kuhudhuria mafundisho ya kilimo.
Kama vile mumeambiwa leo, theme yetu ilikuwa ni agriculture, food security. Ni vipi ambapo sisi kama watu wa Kenya tunaweza kujilisha badala ya kuleta vyakula kutoka nchi zingine. Na kama vile rais ametuambia, hii nchi iko na rutuba nyingi ambayo sisi wenyewe tukifanya kazi pamoja tunaweza kujilisha, na pia chakula nyingi tunaweza pia usa huko nchi za ng'ambo. Na ndiposa tunataka kuambia wakulima wetu, najua leo mvua imetuletea shida sana sana upande wa Narok North na kwingineko. Nataka tu niwahakikishie nyinyi, tunajua hii mvua ilikuja just immediately wakati tulipata drought ya mwaka karibu 2 ama 3. Na mimi kama gavana wenyu najua na nataka kuhakikishia MCS wangu wote ambao wako hapa, tunajua mabarabara nyingi zimeharibika kwa sababu ya hii mvua.
Sherehe hizi ziliendelea katika maeneo tofauti nchini. Maureen Bosire, Look Up TV.